Unajua nikwambie kitu kimoja shehe wangu. Kama vipi ziishe tu, sisi tuna imani na Karia, ambao mtaki Karia au ni wa Yanga hata wa comedy.
Hapo ndio tunavataka. Kipi kinakufanya uwe na imani na Karia?
Sasa ametutoa mbali mpaka akatufikisha hapa. Yaani wakuja kumpinga Karia zitakuwa zimtoshi labda akili.
Ndio maana endorsement 47 zote zimeishia kwake.
Kama vipi ziishe tu.
Hata kama kuna nyongeza pia ziongezwe.
Yeah, ziishe tu.
Kwa nini watu wanaamini kwamba hizo 47 ni kama zimetolewa kama kuna viashiria vya rushwa bila upendeleo?
Kiuhalisia uchaguzi wote wa Tanzania wako unapangwa tu. Wao wanajiandaa hata kabla ya uchaguzi. Yaani uchaguzi ushafanyika mwaka jana, mwaka huu wanakamilisha tu.
Na kwa hao ambao wanachukua fomu na kuitisha hizi presi, kuna maana yoyote ya kuyavumbua ya madudu ambayo yapo ndani ya TFF?
Wao waache tu.
Hawaelewi game jinsi ilivyo.
Yaani waache tu, wanaenda kusumbua, wanasumbuka bure tu.
Bwana Nyashishi, vipi endorsement zimewafikia?
Hapana. Pia hazijatufikia.
Vipi sasa mtatoboa uchaguzi wa TFF kweli kwa mgombea wenu mnamtaka?
Uchaguzi ni mgumu sana kaka. Kama ndo hivi.
Kwa nini?
Kama ndo hivi uchaguzi ni mgumu sana kaka.
Kwa nini?
Unaona endorsement zote zimeisha alafu yaani mambo ni magumu sana.
Endorsement zote zimeishaje?
Zimeishaje?
Kusema kweli bana, na tayari zimeshaisha kutokana na uongozi wenyewe. Wenyewe ndio wanashika msumeno. Kwa hiyo kupata kitu kama hicho inakuwa ni ngumu.
Aliyetoka hapa anasema ana imani na Karia. Vipi huko kwenu? Bado mna imani naye au atupishe?
Mimi kwa upande wangu bado na imani naye kutokana na vitu alivyovifanya kwenye soka la Tanzania. Maana ni vitu vingi tumeviona amevileta kama ulivyosema, kwa mfano kama rais wa FIFA amefika hapa, kuna masuala ya vijana amezidi kuwaongea. Sema tu kwa sababu ya maamuzi, madudu ya waamuzi amefanya mpaka aonekane mtu mbovu. Ila bado ni rais mzuri sana na anafaa kabisa.
Okay. Minne tena. Minne tena kwa Karia.
Minne tena.